Lari wamegubikwa na huzuni baada ya mume na mke kuteketea katika moto uliozuka usiku kutokana na hitilafu za umeme walipokuwa wamelala. Kulingana na wakazi, kijiji hicho kimekumbwa na matatizo ya umeme kwa muda wa mwezi mmoja uliopita. Chifu wa eneo hilo Samuel Kahoro amethibitisha tukio hilo na kuashiria kuwa uchunguzi kuhusu chanzo cha moto huo umeanza na sasa wamewataka wakaazi kuwa watulivu.
Gũkũ inyuĩ nĩ mũ affect agwo nĩ mũgomo?
Tulipoingia ndani tulipata mwili wa ndugu yangu pale kwa kitanda mahali alikuwa amelala, amechomeka kabisa. Bibi yake alikuwa karibu na mlango, alikuwa amejaribu kufungua huo mlango na kutoa inchi moja ndio aweze kuokoa.
Tulikuja hapa jana jioni usiku tukalala hapa mpaka dakika mwisho tukaweza kuchukua miili na kupeleka kule kwa City Mortuary, ambapo pia tuliahidiwa kuwa na maafisa wetu wa usalama kuwa uchunguzi utaanza, na kwa hivyo naomba wananchi wa hapa wakae kwa utulivu mpaka tujue kiini cha matatizo hili.
Saa hii ni boma ya tano kuwa imechomeka na kiini chake inashukiwa na kuna uhakika inaweza kuwa ni shida ya umeme.
Hao watu wa Kenya Power, juu tumeripoti nyumba kama tano zimechomeka kabisa. Tunafanya tuharambe hapa ya kusaidia, tunarudisha the same thing, na ukiangalia hiyo moto ni kama imeanzishwa na moto. Wakuje watengeneze hiyo stima.
Hata ingawa hawezi kagharamia mioyo hiyo tumepoteza, lakini wagharamie nyumba hii imechomeka na ile ingine imechomeka, wakuje wagharamie watu wa Kenya Power.
Kwingineko ni kwamba ripoti ya upasuaji wa miili